Tuseme toka tumekuwa watu wazima wote. Sasa hivi huyu ni mtu mzima mwenzangu. Siwezi nikamwita mwanangu, ni rafiki yangu. Bwana mzee baba, nataka kujua mpaka leo hii mimi sijawahi kumuona mkwe wangu, simjui, sijui mnaitaga sijui girlfriend, simjui. Sasa una wangapi kwanza nijue? Yaani nataka nijue tu, ndio maana nasema swali la kiuzushi. Una wangapi? Una mademu wangapi?
Kwa sasa hivi?
Eh.
Kwa sasa hivi bado sina hata mmoja na bado katika maisha kuna vitu lazima niweke sawa, then nitakuja kuingia katika hayo mambo.
Ama swali jamani nayojibiwa sina hakika sababu sielewelewi. Kuna wakati mwingine naona kama wanatumia watu ujanja ujanja kujifanya analetwa nyumbani kuja kumuona jamaa akiumwa, ila anyway tuache. Lakini labda tu nimpe ujumbe tu kijana, unapoheshimu au kuwaheshimu dada wa wenzio, ndivyo dada zako na watoto wako wa kike baadaye utakapokuwa umeanza maisha watakavyoheshimika. Lakini ukijifanya playboy tuwe kila mtaa mimba, kila mtaa demu, utakapopata watoto na dada zako wote watatumika kama unavyowatumia dada wenzako. Ujumbe wa leo ni huo, nampa kijana wangu wa kwanza, firstborn wangu. Utakapoheshimu dada wenzako, nawe dada zako wataheshimika, nawe mabinti zako baadaye utakapoanza maisha, Mungu atawakinga na mbawa zake na kuwalinda. Tafakari.